Na tunamshukuru pia kwa siku nyingine tena ambaye ametupa nafasi nyingine ya kusimama mbele zake ili kumwomba, kumsikiliza, kumwabudu na kumtukuza. Kwa hivyo siku ya leo tunapoenda kumwabudu na kupokea baraka kutoka kwake, basi tuendelee kumshukuru kwa wema huo anaoendelea kutujalia. Basi somo letu la leo kichwa chake cha habari kisikutishe, lakini tutajifunza taratibu na tutaelewa. Msifu Yesu Kristo. Kwa wale tunaoandika, naomba uandike kichwa cha habari kinachosema uchawi uliopewa muda. Uchawi uliopewa muda. Ukienda famasi ukanunua dawa, ukilisoma lile dawa pale utakuta wameandika mwaka ambao hilo dawa limevumbuliwa au limetengenezwa. Lakini pia kwa chini watakuonesha kwamba hilo dawa mwisho wake ni lini, kwamba lita expire lini. Kwa hiyo kila dawa wale watengenezaji wanapokuwa wanamaliza kutengeneza ile dawa wanaipa muda kwamba hili dawa litakuwa sokoni kwa muda fulani, na baada ya muda fulani pengine labda halitakuwa tena na nguvu za kuendelea unless wajue namna nyingine tena ya kuliongezea nguvu au kuongeza vitu vingine ndani yake. Hilo ni dawa. Siku hizi kila mtu ana simu, na kwenye simu tunazotumia, unaponunua muda wa maongezi, kuna kitu kinaitwa kifurushi. Kuna kifurushi cha mwezi, kuna kifurushi cha siku, kuna kifurushi cha wiki. Unachagua wewe mwenyewe unataka kujiunga kifurushi gani, cha mwezi, cha wiki au cha siku. Inategemeana na uwezo wako unaokuwa nao wa kipesa. Na wanakuwekea deadline kwamba baada ya siku 7 labda hichi kifurushi kitakuwa kimeisha. Ni Tanzania peke yake kwamba unaweza ukajiunga kifurushi leo, wamekuandikia cha siku 7, lakini ukatumia kikaisha leo siku hiyo hiyo. Lakini kwenye nchi za wenzetu ni kosa. Yaani kama umejiunga kifurushi umeletewa pale ni wiki nzima. Ina maana unapewa package ya wiki nzima kabisa. Kama ni mwezi unapewa package ya mwezi mzima kabisa. Si wameandika pale kwamba ni siku 7 na wameweka pesa, maana yake wamepiga mahesabu kwamba pesa hii inaweza ikadumu kwenye hichi kifurushi kwa wiki nzima au kwa mwezi. Kwa hiyo kimsingi huwa ni kosa. Wameandika pale kwamba ni siku 7, alafu unatumia unatumia unatumia, wanakwambia matumizi yako yamezidi. Basi mungenipa kiwango ambacho matumizi yangu hayatazidi nikitumie kwa wiki nzima kuliko kujiunga leo na nini na nini hivyo. Sasa tunachotaka kujifunza hapa leo ni hili somo linalosema uchawi uliopewa muda. Uchawi ni sehemu ya nguvu za giza. Ni sehemu ya nguvu za giza, ni part ya nguvu za giza ambao kazi yake kuu ni kufanya kazi kinyume na nguvu za Mungu kwenye maisha ya watu, kwenye familia za watu, kwenye biashara za watu, kwenye mahusiano ya watu. Yaani uchawi ni zile nguvu zinazofanya kazi kwenye maisha ya mtu kinyume na nguvu za Mungu. Ndo naweza nikaiweka kwa mazingira kama hayo. Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho pia vitu huwa vinapewa muda. Na ulimwengu wa giza wako vizuri sana kwenye mahesabu. Wanaweza wakakuletea dude ambalo linaweza likakutaabisha muda mrefu sana, au linaweza likakutaabisha muda mfupi. Inategemeana sasa na kitu anachokilenga kutoka kwako. Huo ndo unaitwa uchawi wa muda. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutaongozwa na kitabu cha Ayubu, ile sura ya 28, Ayubu sura ya 28 aya 22. Ayubu sura ya 28 aya 22 inasema, uharibifu na mauti, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Sayansi sasa hivi imeenda mbali sana. Kuna vifaa vinaitwa microchip. Ni kifaa kidogo ambacho kinaweza kikawekwa kwenye saa ukawa unatembea nacho, lakini kikawa kinaonesha location ulipo, au ni kifaa ambacho unaweza ukawekewa kwenye mwili wako, na hichi kifaa kikawa kinachukua matukio kutoka kwenye satellites. Kwa hiyo wewe unaweza ikaonekana kwamba umetekwa, lakini kwenye satellite ile microchip inaonesha kwamba uko eneo gani. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wanaweza wakawa nakutafuta kwa sababu labda umeenda umefichwa sehemu fulani. Baada ya kuwa umefichwa sehemu fulani, kama una hiyo microchip inaonesha namna ambavyo umechukuliwa na mahali ulipo, kama umefungwa, kama umekaa, kama unachapwa, hiyo microchip inaonesha. Alikuwepo mwandishi mmoja anaitwa Jamali, mwandishi wa Uturuki. Ni Mturuki, alikuwa anaandika sana hizo habari. Sasa alipokamatwa alitekwa na akateketezwa, lakini wasijue kwamba alikuwa na saa. Kumbe ile saa ilikuwa inaonesha wale watekaji, inaonesha mateso waliompa, inaonesha kila kitu. Hiyo ni microchip. Manake ile microchip inapokuwa mwilini ina monitor mienendo yako, unaenda wapi. Hata sasa hivi pia tuna saa ambayo inaweza ikakuonesha kwa siku umetembea umbali gani. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa unafanya mazoezi, hiyo saa inaonesha kwamba leo umetembea kilomita fulani kwa mguu, hata kama umezunguka maeneo yale yale, lakini ile saa ina rekodi, inakuonesha. Hata kina mama sasa hivi hizo simu mlizonazo zinaonesha yale mazingira ya siku zenu zinapokuwa zimekaribia, inakuonesha kabisa siku hizi na hizi na hizi na hizi, inaonesha. Kwenye ulimwengu wa kiroho pia kuna hizo monitoring spirit ambazo zina monitor maisha ya mtu, kazi ya mtu, familia ya mtu, maendeleo ya mtu na kila kitu cha mtu. Sasa kazi ya hizi monitoring spirit ni kutoa ripoti kwenye ule ufalme ambao umeagizwa. Kwa mfano, unaweza ukawekewa aina fulani ya roho ambayo hiyo roho kazi yake au hicho kitu kazi yake ni kutoa taarifa ya maisha yako kwamba huyu mtu leo ameenda kanisani, huyu mtu leo kuna jambo fulani amelifanya, huyu mtu leo kuna mtu fulani ameongea naye. Yani unakuta inatoa taarifa kwa wale walioituma. Yani ni kama vile mkuu wa RPC wa mkoa wa Dodoma inapofika jioni anatoa ripoti kwamba mkoa wa Dodoma uko salama, kila kitu kinaenda vizuri hivyo. Msifu Yesu Kristo. Rohoni pia kuna watu ambao wanalindwa na aina fulani ya nguvu. Ulishawahi kukutana na mtu akifika sehemu anakwambia tusipite hii njia, anakwambia tusipite hii njia. Akifika tu anakwambia mwili umesisimuka. Yaani ana kitu ambacho kako mwilini, akifika sehemu anahisi kwamba hii sehemu sio nzuri, zunguka. Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Jacobo. Siku moja amenichekesha sana. Miaka hiyo yeye ni mtu wa kule Ukerewe. Sasa enzi hizo tulikuwa tunaishi geto moja mimi na yeye. Sasa Akawa amepigiwa simu na dada moja usiku. Kwa hiyo jamaa alikuwa ameshaingia kulala, akasema kwa sababu amenipigia simu, ngoja niende. Akawa anamfuata kwao yule dada. Ilikuwa usiku. Jamaa akavaa akaondoka. Ulikuwa ni usiku. Sasa amefika, ilikuwa kama ni pori fulani. Alipofika kuna mnyama mmoja alikatiza mbele yake. Kumbe kikwao yule mnyama akikatiza mbele yako ni mkosi. Kwa hiyo jamaa alipofika kwenye hayo mazingira, kale kamnyama kakakatiza mbele yake. Yakobo hakuendelea na ile safari. Sasa nimesikia nagonga, oya, vipi? Hujaenda? Akaniambia aisee, kuna kitu kimetokea. Nikamwambia kitu gani? Kuna mnyama fulani amekatiza. Akaniambia yule mnyama akikatiza mbele yake unapoenda unaweza ukauawa. Kwa hiyo ikabidi arudi. Watu wamesadikishwa vitu hivyo. Kwa hiyo ni kuna aina fulani pia mazingira au njia unaweza ukapita ukafika tu mahali ukasikia kama nywele zinasisimuka au zinafanyaje hivyo. Sasa uchawi unaweza ukapewa muda kwenye maisha ya mtu, kwenye kazi ya mtu, kwenye familia ya mtu, kwenye ndoa ya mtu, kwenye cheo cha mtu na kwa watoto wa mtu. Twende taratibu. Umewahi kukutana na mtu ambaye kila anapopata pesa anayotarajia kufanyia maendeleo, shida inatokea, alafu anajikuta anatumia ile pesa. Anapomaliza kutumia ile pesa, ile shida inapotea. Umewahi kukutana na mtu ambaye kila anapotaka kupata promotion kazini, kuna kitu kinatokea, na kinapotokea ile nafasi ya ile promotion inapotea. Yaani huyu mtu ni kama kuna kitu fulani kinamfuatilia au kinafuatilia maisha yake, na hicho kitu kinatoa taarifa, na kinapotoa taarifa michakato au mipango ya huyo mtu inajikuta imepotea. Kazi ya uchawi ni nini? Ni kuhakikisha kwamba kile ambacho watoto wa Mungu wanakitafuta hawakipati kwa wakati husika na hawakitumii kwa wakati husika. Anataka kupata kazi, yanatoa taarifa kwamba anataka kupata kazi, alafu unatokea uzibe hapo katikati, anakosa ile kazi. Ndio maana anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Habari gani? Imesikia unataka kuolewa, imesikia unataka kuoa. Yanapeleka taarifa kwamba yule mtu tuliyemwekea hali ya kutokuolewa, hali ya kutokuoa, amepata mtu anayetaka kumuoa au amepata mtu anayetaka kuolewa naye. Taarifa inatoka. Unavyowaona wanadamu wote tulivyo. Kwa mfano tuna lile shirika, sijui kama ni shirika linaitwa TAMWA, ile ya kusoma hali ya hewa ya nchi, ukanda. Wanakwambia labda mvua kiasi fulani itanyesha ukanda wa Dodoma, itanyesha ukanda wa Mwanza. Ule utabiri wa hali ya hewa, wanatoa utabiri wa hali ya hewa. Na saa ingine kwa nchi zilizoendelea huwa hawakosei kabisa. Wakisema kwamba itanyesha kwa kiasi hiki, inanyesha. Wakisema kwamba hakutakuwa na mvua, inakuwa hivyo. Wameshaona kwenye utabiri wao.
Sasa kwa mtu ambaye yuko chini ya monitoring spirit, yani kwa mtu ambaye anafuatiliwa na roho fulani labda za kichawi, kila anapopata habari nzuri ya maisha yake au anapotaka kupiga hatua yoyote kwenye maisha yake, zile monitoring spirit zinatoa taarifa. Kwa lugha nyingine kwamba zinasoma hali ya hewa ya kiroho, maendeleo ya mtu, ya huyo mtu, kwamba huyu mtu kuna jambo linataka kutokea kwenye maisha yake na hilo jambo ni zuri. Zinapotolewa zile taarifa kwamba huyu mtu pengine anataka kupiga hatua fulani, alamu inalia kwenye ulimwengu wa giza, inalia kwenye madhabahu za giza kwamba aha, anataka kuinuka, alamu imelia. Nani? Inawezekana walikuwa wamekupa muda fulani wa kutokufanikiwa au wa kutokupata kitu kizuri ambacho unatamani kukipata, kwa sababu sisi kila mmoja ana changamoto yake. Wengine tulioko hapa shida yetu sio ajira, wengine tuna ajira kabisa, wala shida yetu sio ndoa. Unaweza ukakuta shida zetu ni afya, unaweza ukakuta shida zetu ni watoto. Kuna mwingine hapa anachohangaika nacho hapa ni roho ya madeni, lakini kuna mwingine anachohangaika nacho hapa wala sio pesa, pesa anazo. Anachohangaika nacho hapa ni ndoa yake. Kuna mwingine anachohangaika nacho hapa wala sio cheo, cheo anacho, wala sio mtaji wa biashara, biashara anayo. Anachohangaika nacho hapa ni watoto wake. Yaani kila mtu ana kitu fulani ambako kanahangaisha maisha yake au kanamkosesha utulivu. Sasa wanaweza wakakuletea hako kakuhangaisha au kakukosesha utulivu fulani. Ukitaka kusolve, alamu inalia kwamba nataka kusolve hii issue. Kwa hiyo inakuwaje? Tumkwepeshe au tumuondolee hiyo nafasi asikutane nayo. Uchawi uliowekewa muda. Twende taratibu. Umewahi kuona mtoto ambaye ni mwanafunzi akiwa shuleni na mwalimu akiwa anafundisha anakuwa anaelewa sana darasani, lakini mwalimu anapomaliza tu kufundisha kile alichokifundisha huyo mwalimu, huyo mtoto anakisahau. Umewahi kukutana na mwanafunzi ambaye, mtoto ambaye akiwa nyumbani ni mzima kabisa, lakini akifika shuleni yanatokea magonjwa ya ajabu ajabu. Umewahi kukutana au umewahi kuona mwanafunzi ambaye wakati ambao sio wa mitihani anasoma vizuri kabisa, lakini wakati wa mitihani ukifika huyo mwanafunzi anaumwa. Umewahi kukutana na mwanafunzi ambaye anasoma vizuri, anaelewa, lakini unapofika wakati wa mitihani haelewi. Sasa hiki sio kitu cha kawaida. Ulimwengu wa giza wanaweza wakasoma nyota ya mtoto wako kabla ya wewe kujua huyo mtoto wako amebeba nini. Yaani wewe pale ndani unaweza ukawa unaishi na mtoto ambaye ni waziri, unaweza ukawa unaishi na mtoto ambaye ni rais, unaweza ukawa unaishi na mtoto ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana wa siku zijazo, lakini haujui. Lakini kwenye ulimwengu wa giza walishasoma utabiri wa hali ya hewa kiroho, wakagundua kabisa kwamba kwenye hii familia kuna mtoto ambaye ni mkuu. Kwani waligunduaje Yesu anapozaliwa? Wale mamajusi walionaje ile nyota? Kwa hiyo usifikiri kwamba unapokuwa mkubwa ndo nyota yako inaonekana. Yaani unapozaliwa tu, the moment umezaliwa, nyota yako inaonekana. Ndio maana Yesu alipozaliwa tu pap, utabiri wa hali ya hewa kiroho, wale wataalamu wale wanajimu wakaona nyota ya tofauti, wakafunga zawadi, wakaenda kumtafuta yule mtoto aliyezaliwa. Wanauliza, mfalme azaliwa wapi? Imagine katoto kachanga kanaitwa mfalme, mfalme azaliwa wapi? Wanaenda na zawadi, wanafika mpaka Bethlehemu, wanasujudu, wanainama, wanatoa zawadi kwa mfalme kakiwa kachanga, wanatoa zawadi. Maana yake nini? Walikwisha kuona nyota ya yule mtoto.
Kwa hiyo ndio maana ufalme wa giza wanaweza wakaona nyota ya mtoto wako, kibali cha mtoto wako hata kabla wewe hujakiona. Wewe unaweza ukawa unaishi pale na mtoto unasema hili lijinga lijinga hili, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho anajua kabisa kwamba huyu mtoto amebeba ukuu sana ndani yake. Wanaanza kumletea hayo mapicha picha sasa. Sasa ili asifikie hatima yake, wanamwekea uchawi wa muda kwenye eneo la elimu. Maana yake wanakuwa wameshasoma kabisa ramani za kiroho kwamba huyu mtoto kitakachomtoa na kumfanya kuwa mkuu ni elimu. Sasa wanaenda wanabana kwenye ile njia ambayo yule mtoto alitakiwa kupita ili afikie ule ukuu anaotamani kwenye maisha yake. Sasa ni njia gani? Wanakuwa wameshasoma kabisa, wameona kwamba ni kwenye eneo la elimu. Nini wanachokifanya? Wanahakikisha kwamba ule umri wake wa kusoma anapitishiwa mahangaiko, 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 mahangaiko mpaka anashindwa kufikia hatima yake ya kusoma. Ukishafika ule umri ambao wanajua kabisa kwamba sasa huyu hawezi akasoma tena, hawezi akawa na hamu ya kuwa na elimu tena, wanamwachia. Kwa nini? Walimwekea uchawi wa muda kwamba ukifika umri fulani atakuwa amepishana na ule ukuu ambao alikuwa nao. Msifu Yesu Kristo. Sasa wewe unaweza ukawa unapambana, sema mtoto wangu sijui amekuaje, sijui amekuaje, sijui amekuaje. Amewekewa uchawi wa muda kwenye eneo la elimu yake. Ndio maana wazazi, mimi nawaambia hivi, ukimaliza kulipa ada ya mtoto wako shuleni, ukimaliza tu kulipa ada, baada ya kulipa ada, chukua sehemu ya sadaka, njoo kanisani, omba ulinzi wa masomo ya mtoto wako. Hivi hivi ada yako itateketea. Kama unaweza ukalipa ada ya milioni 2, milioni 3, haushindwi kutoa hata 300,000 kama sadaka ili kumwomba Mungu alinde ile hela yako isije ikateketea bure. Angalia sasa shetani ambacho amekifanya. Amewaruhusu wazazi wengi walipe ada, lakini amehakikisha kwamba ile ada haitakuja ilete matokeo chanya kwenye maisha ya watoto wao. Kwa nini nakwambia kwamba baada ya kuwa umelipa ada uje utoe sadaka? Kwa sababu huko shuleni anakoenda huyo mtoto, ujue kuna monitoring spirits. Ujue kumba huko shuleni anakoenda huyo mtoto kuna wanafunzi wengine ni maajenti wa shetani, wametumwa kuchukua nyota za watoto wenzao wanaosoma hapo shuleni. Wametumwa kuharibu hatima za watoto wenzao wanaosoma hapo shuleni. Wao wanaweza wakaona kwamba ni wanafunzi tu kama wanafunzi wenzetu, lakini wenzako wana misheni maalum kabisa. Linatumwa lishetani kwenye shule, kazi yake linaenda kuangalia watoto waliobeba hatima kwenye ile shule, kwamba huku kwenye hii shule ni watoto wangapi wa kike wamebeba hatima ya nchi, hatima ya familia zao, hatima ya ndugu zao, ni watoto wangapi hapa? Monitoring lina monta, mapepo yana monta kwamba huyu mtoto amebeba hatima ya kizazi kinachokuja, huyu mtoto amebeba hatima ya nchi, nchi iko kwenye mabega yake. Nini anachokifanya sasa? Yanahakikisha huyo mtoto aliyebeba hatima na ukuu ndani yake hafiki mahali kokote na ule ukuu alioubeba. Shuleni watoto wanarogwa, shuleni watoto nyota zao zinachukuliwa, shuleni watoto hatima zao zinapotezwa. Lakini ukiambiwa kwamba baada ya kuwa umemaliza kulipa ada katoe sadaka, unakuwa mchungu kama pilipili. Wanasema mapadri wa leo wanapenda pesa. Haya, ngoja wapende pesa. Yakikuharibikia ni wewe huyo huyo utakuja kukimbia kuanza kuomba nia za misa. Too late. The moment umemaliza kulipa ada, kimbia kanisani, mwambie Mungu, sadaka hii naitoa kwa ajili ya kulinda ada ya mtoto wangu niliyoitoa. Hii ada isije ikapotea bure. Haya hautayasikia popote.
Lakini nakwambia kafanya, kwa sababu pia kutoa hiyo sadaka ni sehemu ya kulinda hatima ya mtoto wako. Elimu ni jambo la kiroho mama, elimu ni jambo la kiroho baba, elimu ni hatima. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unang'ang'ana kulipa ada, sawa anafaulu, lakini unashangaa baada ya kufaulu haendi kokote. Au unang'ang'ana kulipa ada, kila inapofika wakati wa kufanya mitihani unasikia mwalimu anakupigia simu, mzazi wa fulani, mtoto wako alikuwa paredi, ghafla amezimia. Unaanza kuhangaika kuomba likizo huko kazini kwamba ngoja nikimbie niende shuleni. Yameishaona tayari, maajenti yameishaona tayari. Nilienda kwenye shule moja kule Kenya, jimbo la Eldoret. Kuna binti huyu alikuwa ametumwa kabisa kutoka kuzimu. Ikifika usiku anawapiga wenzake, yani ni wanafunzi wako bwenini, kila mmoja atapigwa viboko vya hatari, kila mmoja analia, lakini haoni mtu anayempiga viboko. Wanatandikwa vibaya mno, lakini lile lingine ambalo linawatandika lenyewe limekoroma mpaka wanaanza kuhangaika kwamba hey, fulani fulani fulani, wewe mbona unasinzia, wengine tunachapwa viboko. Kumbe jenyewe ndo limetumwa kufanya hiyo kazi, linachapa wenzake hatari. Mpaka tulipofanya maombi ya kutosha na wale masista, unashangaa mtoto anatembea kama nyoka, kinatema mate, yani yanaweza yakafika hata mjini. Sasa imagine ni watoto wangapi walipitiwa na huo mkasa, na ukute ndo mtoto wako yuko huko, wewe unaishia tu kulipa ada. Kumbe majamaa yameenda yameweka mtego, yameweka muda. Usichezee wachawi. Mchawi anaweza akatoka hapa akaenda shuleni akasema mwanafunzi yeyote atakayesoma kwenye hii shule hatafika mbali. Anaisemesha ile ardhi, sio hata faulu, hatafika mbali. Kufaulu atafaulu, lakini hawatakuwa wakuu kwenye nchi ya Tanzania. Ardhi imesemeshwa. Kwa nini? Moja ya kigezo kinachokufanya uaminike na nchi ni elimu. Tumsifu Yesu Kristo. Si unaelewa? Mnaelewa sasa? Hey. Moja ya kigezo ambacho kitakufanya ushike mifumo ya nchi kama kiongozi unayeaminika kwenye ngazi za juu, wanaangalia nini? CV. CV ni nini? Elimu. Hatuwezi kuweka rais wa darasa la saba pale juu. Hatuwezi kuweka jaji mkuu wa darasa la saba pale juu. Hatuwezi kuweka mkurugenzi wa usalama wa taifa darasa la saba pale juu. Mpaka hapa kichwani vitu vyeupe vya kutosha. Elimu. Sasa ndo hao wanaenda wanaisemesha ardhi. Watoto wote watakaosoma kwenye shule wasiwe na hatima ya aina yoyote kwenye ardhi ya Tanzania. Alafu linaondoka. Yamenuiza, maana yake yamehakikisha yanaisemesha ardhi hiyo, ardhi iwe na rejection spirits. Kwa unashangaa tu amesoma, lakini ardhi na mifumo yake inamkataa. Uchawi unaweza ukapewa muda kwenye maisha yako au kwenye kazi yako. Kwa mfano, unaweza ukawa umefungua kampuni na ile kampuni inaenda vizuri sana, inafanya vizuri sana sokoni, lakini ile kampuni inapigwa vita na wanataka ile kampuni labda uifunge au ifilisike. Nini wanachokifanya? Watatafuta Muda wa kuipiga ile kampuni. Mathalani, wanaweza wakakuletea ugonjwa wewe ambaye ni mmiliki wa kampuni, wakahakikisha kwamba huo ugonjwa wanaokuletea utakutoa kwenye maeneo ya ofisi yako, maana yake utakuwa nje ya ofisi yako, na yatahakikisha kwamba utakapokuwa nje ya ofisi yako, wale utakaowaacha kila kitu kitaharibika. Kwa hiyo labda yanaweza yakakuletea aina fulani ya ugonjwa utakao kuweka kitandani mwaka mzima au miezi 6, lakini ndani ya hii miezi 6 au ndani ya huu mwaka mzima yatahakikisha kwamba miundombinu mizuri uliyokuwa umeiweka kwenye hii kampuni yako inaharibika. Ndio maana kuna aina ya watu ambao walikuwa wameinuka sana na wameanzisha vitu vingi sana kwenye biashara zao au kwenye makampuni yao, ghafla wakapata changamoto ya ugonjwa kwa muda mrefu sana, na baada ya kuwa wamepona tu, waliporudi kuja kwenye biashara zao walikuta kila kitu kimeharibika na wakaanza upya tena. Maana yake nini? Walipewa muda kwamba kwenye hii miezi 6 tutakuwa tumemaliza kila alichokuwa amekiweka kwenye maisha yake. Ndio maana sasa kuna baadhi ya watu wao kutafuta mtaji sio issue. Kutafuta mtaji wanaweza wakatafuta na wakaupata, lakini issue huwa inakuja kuendeleza ule mtaji. Yaani wewe unaweza ukatafuta kokote ulikotafuta na ukapata huo mtaji, ukaja ukauweka ghafla pap. Baada ya kuweka ule mtaji, kama ni kwenye biashara, kwenye ufugaji au kwenye nini, ukashangaa unateketea. Tuna watumishi ambao wameenda benki wakakopa, wamepata wazo zuri kabisa la biashara, wakaenda wakakopa, wakachukua ile hela wakaiweka kwenye hicho walichokuwa wamewaza ili kujiendeleza, kujipanua kiuchumi. Lakini baada tu ya kuanzisha hicho walichokianzisha, hakuna kitu kiliendelea pale. Wanajikuta tena wameingia kwenye hasara ya kuanza upya. Uchawi unaweza ukapewa muda kwenye kazi yako, kwamba kutumia huu uchawi tutaleta migogoro fulani kazini kwake kwa muda fulani, na kupitia hii migogoro tuna uhakika kwamba atatoka kwenye nafasi aliyopo au atafukuzwa kazi. Sasa kuna uchawi ambao unafanya kazi kimfumo. Wewe ni mtumishi wa serikali, hauwezi ukafukuzwa kazi hivi hivi. Ili ufukuzwe kazi, utafukuzwa kazi kupitia mfumo wa serikali. Kwa hiyo huo uchawi unaweza ukatempa na mfumo wa serikali. Kwa hiyo ukawa uko terminated na mfumo wa serikali. Mimi ambaye naweza nikaja nikamwambia na kufukuza kazi. Sina mchakato huo wa kufukuza kazi au madaraka hayo ya kufukuza kazi. Kitakachokufukuza kazi ni mfumo, lakini sasa yatahakikisha yanatempa na mfumo kwamba utende kile ambacho mfumo hautaki. Yaani uchawi unakupeleka kwenye eneo ambalo unaweza ukatenda kosa ambalo lile kosa ni kosa kubwa sana kwenye mfumo uliokuajiri, na kupitia lile kosa ulilolitenda mfumo ukasema sheria za kazi na maadili yanasemaje kwamba mtumishi yeyote anayetenda kosa kama hili adhabu yake nini? Ni kufukuzwa kazi. Kwa hiyo ukatengenezewa mazingira ya kwenda kulitenda hilo kosa na ukajikuta umetenda hilo kosa, na baada ya kutenda hilo kosa mfumo ukachukua maamuzi kwamba okay, sasa wewe na kazi goodbye. Uliwekewa muda, uliwekewa muda. Uchawi unaweza ukakuzuia kukutana na watu wa muhimu kwenye maisha yako ambao wangeweza kuwa msaada kwako kwenye maisha yako. Na hili linapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13. Hebu ngoja tusome alafu muone kitu ambacho kinatendeka hapa. Sije akasema mwalimu, vikaenda vikarudi vikawaje. Haya, Matendo ya Mitume sura ya 13. Kuna mtu mmoja anaitwa Elima, alikuwa ni mchawi sana. Sikilizeni kilichokuwa kinafanyika. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 4 na kuendelea inasema, basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Selukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salamu, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohane kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Sifu Yesu Kristo. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Muyahudi, jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Nini kilitokea? Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao. Wapi? Kwenye ulimwengu wa kiroho. Akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Hebu sema neno kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na kiza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistaajabu mafundisho ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa angalia huyu mchawi alichokuwa anafanya. Alijua kabisa kwamba Paulo na Barnaba wana nguvu za kimungu, kwa hiyo hawezi akashindana nao. Sasa liwali huyu Sergio liwali alikuwa ni tuseme kama ni mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au tuseme rais, ni mtu aliyekuwa na madaraka kwenye hiyo ngazi, lakini alikuwa anataka kusikia habari za Mungu kutoka kwa kina Paulo na Barnaba. Sasa akajikuta na Biblia inasema kwamba alikuwa na akili nyingi sana, lakini akajikuta yuko na huyu Elima. Sasa Elima kwenye ulimwengu wa kiroho akaona kabisa nguvu ya Paulo na Barnaba ni kubwa sana, hao ni stempe nao, ngoja ni dili na huyu liwali. Alichokuwa anafanya sasa, akawa anataka kumtia kama upofu wa ndani ili asiwe na muda na kina Paulo, asiwasikilize kina Paulo wala asiwapokee. Paulo akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akagundua ile hila. Ndio maana Paulo anamkemea yule Elima, anamwambia wewe, nini hiki unachotaka kukifanya? Maana yake huyu mchawi alikuwa anamzuia huyu liwali asisikilize habari njema kutoka kwa hawa mitume waliokuwa wanahubiri injili wakati ule. Ndio maana kuna wewe unaweza ukawa unasali sana, na hili jambo huwa linawatokea watu wengi sana. Unaweza ukawa unasali sana mpaka shetani anakuogopa, lakini ili maisha yako yaende, unawahitaji watu kwenye maisha yako. Sasa nini ambacho kinafanyika? Wewe umeshamshinda tayari shetani, tulichukulia hilo kama lilivyo, kwamba wewe umemshinda shetani. Pamoja na kumshinda kote, shetani anajua kabisa kwamba wewe unaishi kwenye jamii ya watu, na ili mambo yako yaende, kama wewe ni mfanyabiashara unawahitaji watu, kama wewe ni kiongozi unawahitaji watu, kama wewe ni nani unawahitaji watu, ili mambo mengine yaende, kwa sababu hauwezi ukachukua bidhaa ukaanza kujiuzia wewe. Unachukua bidhaa ili kuwauzia watu. Iko namna hiyo. Kwa hiyo ambacho shetani anaweza akafanya, anaweza akatempa na wale watu ambao ni msaada kwako. Anajua kabisa hawa mimi na wamudu, huyu si mudu. Sasa nguvu zake au pesa huwa anatoka watu wa aina hii. Anachokifanya, anaenda kuwazuia wale ambao ni chanzo cha wewe kupata unachokitaka kwenye maisha yako, anadili nao. Kwa hiyo amepita mlango wa pili. Ndicho alichokuwa anakifanya kwa huyu Paulo. Huyu liwali alikuwa hataki huyu liwali awasikilize wale.
Kwa sababu aliona akienda kwa wale moja kwa moja nguvu zake, maana yake alijipima rohoni, akagundua kwamba aha, hawa siwawezi. Ni kama mchawi. Mchawi eneo lolote analoenda kuroga, hawezi akafika kwenye hilo eneo akaanza kuroga muda huo huo. Atafika, utaona kama ni kuzunguka, anaanza kuzunguka nyumba, anaanza kuzunguka ardhi. Maana yake nini? Huwa ana search aina ya nguvu zilizoko kwenye lile eneo, kuanzia kwenye ardhi na muhusika aliyeko pale. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba huyu muhusika mimi na mudu, ndo anaweza akafanya anachotaka kukifanya. Ndio maana cha kwanza kabisa mtu anapofanyiwa mazindiko, kama ni biashara, kama ni nanili, kitu cha kwanza ambacho huwa kinahusika huwa ni ardhi. Watachimba, wataweka wanachokiweka kwenye ile ardhi, maana yake wanaiweka kwenye himaya yake. Ndicho wanachofanya cha kwanza. Na huu ndo uchawi ambao umeendelea kwa muda mrefu sana kwenye familia nyingi sana. Kwa nini unaweza ukakuta familia nyingi wanapenda kuchawi, uchawi, uganga, uganga? Moja ya sababu ni kwamba familia nyingi sana zilifanya mazindiko ardhi walizozaliwa. Kuna mazindiko na kuna vitu vitu vya kichawi kichawi vilisimikwa. Sasa unakuwa kwenye ardhi ambayo wazazi wamefanya matambiko, wamenuiza, maana yake ile ardhi tayari ni ardhi inayokulea au ardhi ambayo imekupokea toka ulipozaliwa. Na ile ardhi imesemeshwa na imekupokea. Obvious, ardhi itakupa mwelekeo wa maisha yako, kwamba wote watakaozaliwa na kukulia kwenye hii ardhi watakuwa na tabia hii hii iliyo kwenye hii ardhi, au watakuwa na maisha haya haya. Imepewa muda. Mtasema mwalimu unasemaje? Kwa nini tambiko lolote huwa linahusisha damu? Kafara yoyote ili ihesabike kuwa kafara, lazima damu imwagike. Hakuna misa isiyokuwa na damu. Ndio maana hii inaitwa kafara kuu. Kwa nini? Mwamba mwenyewe anakubali kumwaga damu yake hapa altareni. Ndio maana mahali kokote kitu ambacho kinaweza kikatoa utambulisho wa familia ya aina yoyote, vinasaba vya familia ya aina yoyote, huwa ni damu. Sasa watu wengi hatukujua huko nyuma kwa nini zamani watu walikuwa na tabia ya kuchanja chanja sana watoto wao. Hata watu wazima tulioko hapa sasa hivi baadhi tuna alama mwilini tulizochanjwa. Do you know kwamba kupitia hiyo damu unayoona, kwamba unaenda kwa mganga anakwambia ngoja nikuchanje tu kidogo, nichukue hii damu yako au nifanyeje au nikuwekee dawa. Issue sio kukuwekea dawa. Kupitia ile damu anayokuchanjia pale, unaweza ukasema alichukua kadamu kadogo tu. Hata unapokuwa unapima ukimwi au pimi lita ya damu kadogo tu, sifa Yesu Kristo. Na kale kadogo unakokaona kwamba virusi vinasoma vipo au havipo, inaonesha. Sasa ukienda kwa mganga anakwambia ngoja nikuchanje tu kidogo. Kwa nini? Kupitia ile damu anaweza akatrace aina ya kizazi ulichokitoka. Na kupitia ile damu anaweza akaisemesha. Kwa nini? Damu ni uhai. Madaktari mlioko hapa mtashuhudia kwamba ni kwenye damu mnaweza mkagundua aina ya magonjwa yote ambayo mwanadamu yuko nayo. Anachukua hiyo damu anaisemesha. Kwenye kizazi wawe na tabia hii, wafike level hii ya maisha, wafike level hii ya kiuchumi. Wewe unaona ni kadogo. Wewe unaweza ukasema kwamba haujawahi kwenda na haujawahi kuchanjwa, Lakini mama yako, ndugu yako, rafiki yako, dada yako, kaka yako, babu yako alichanjwa. From there generation nzima ilisemeshwa, mkaingizwa kama ni kwenye nini pap. Unaweza ukasema sikuwepo, waliokutangulia walikuwepo, walikuwakilisha na walisimama kwa niaba yako. Unaweza ukasema hayanihusu, yanakuhusu kwa sababu wewe haujatoka angani, umetoka kwenye viuno vya watu, umetoka kwenye matumbo ya watu. Inafanya kwa namna hiyo, wanakupa muda. Jana kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kujifungua, mama mmoja. Wakati ilitakiwa ajifungue mwezi wa 12, lakini kuna vitu vimetokea hapo mpaka jana ndo amejifungua kwa operation. Lakini alienda kujifungua, alipokuwa anaambiwa kabla halikuwa lengo kwamba ajifungue kwa operation. Alikuwa kabisa hajaandaliwa hayo mazingira. Sasa wakati anaenda kujifungua sasa wanamwambia push mtoto. Kadiri anavyo push yule mtoto yeye anapanda kifuani. Ikabidi wamfanyie operation. Na ilitokea vipi? Yule dada walitofautiana na shangazi yake kabla hata hajaolewa. Alikuwa ni huyu dada alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo akapata mwanaume wa Kikristo, akaamua kubadili dini. So familia anayotoka ni familia ya upande huo wa imani hiyo, wakawa hawapendi kile kitu. Sasa dada huyo shangazi yake alipomshauri binti akakataa. Shangazi yake akamwambia, sasa wewe umeshindwa kunisikiliza mimi kama shangazi yako. Kila mtoto utakayempata atakuwa anatokea mdomoni. Na ilitokea hivyo hivyo, ana watoto watatu. Ilitokea hivyo hivyo kwa mtoto wa kwanza. Wakati anaenda kujifungua, anapush mtoto anapanda juu badala ya kwenda chini. Lakini maisha yao ya kawaida yanaenda vizuri kabisa. Lakini inapofika kwenye issue ya kujifungua, hayo mapicha picha yanatokea. Kwa nini? Uchawi ulipewa muda. Na ulipewa muda gani? Muda wa wakati wa kujifungua. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa umepewa muda. Na hili ni neno ambalo huwa tumezoea kulitumia sana, kwamba nakupa muda fulani nitakuwa nimefika hapo. Hata unapokuwa unataka kujenga nyumba, unamwambia engineer anayekujengea nyumba, I say mimi nataka nihamie kwenye nyumba yangu baada ya miezi mitatu, nampa muda. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako, hata malengo ya kila siku unayopanga, ya muda mrefu na ya muda mfupi, kuna kitu unakiingiza pale, neno muda. Unaposaini mkataba na kampuni labda kwa ajili ya matangazo, au kama ni mchezaji wamekusajili kuwa mchezaji wa timu fulani, unasajili sio tu kwa sababu umesajiliwa, wanakupa na muda kwamba wewe utakuwa mchezaji wetu kwa muda fulani, labda mkataba wa miaka 5 au vitu gani hivyo. Nguvu za giza zinaweza zikakupa muda kwenye maisha yako, zinaweza zikaipa familia yako muda, kwamba familia hii tunaipa muda wa kuteseka kwa miaka 200, tunaipa muda wa kuteseka kwa miaka 100, tunaipa muda wa kuteseka kwenye eneo hili. Mnapewa muda na eneo la kutesekea, kwamba ninyi mtateseka kwenye eneo la uzao, ninyi mtateseka kwenye eneo la uchumi, ninyi mtateseka kwenye eneo la elimu. Yaani kila familia unaweza ukakuta nguvu za giza zimeipa hiyo familia eneo la kutesekea. Ni kama mmewekwa mahali fulani kwamba ninyi mtateseka kwenye hili eneo. Kwa hiyo nguvu za giza zinaanza zina wadampo pale, afu zinawaacha hapo. Kazi inabaki sasa kwa monta rohoni.
Anayetaka kutoka kuna mtu anataka kutoka, zinainuka zinamshambulia. Kuna mtu anataka kuvunja mkataba, kwa sababu unajua zinapokuwa zimekupa muda, kuna mkataba zinakuwa zimeusaini rohoni. Sije ukafikiri tu kwamba haya tunayaona mwilini, rohoni hayapo. Ipo mikataba ya kiroho inasainiwa kabisa. Kuna dada mmoja mwezi uliopita nilikuwa nafanyia huduma. Yule dada mzuri sana. Yaani sema wengine ni wabaya. Kwa hiyo mnielewe vizuri. Lakini ni mzuri. Kati ya wale watu ambao Mungu aliwaumba Jumatatu, naye yupo. Acha sisi tulioumbwa Ijumaa. Wanaume wengi tumeumbwa Ijumaa, Alhamisi, Mungu akiwa amechoka. Utani tu. Lakini walau ni mzuri. Akipita hivi kila mtu anageuka. Ana miaka 38, hajaolewa, ana kazi, lakini hana maendeleo yoyote yale. Sasa tukafanya maombi na yule dada. Alikuwa na mapepo karibia 66. Yaani ukigusa mguuni yapo. Hey. Kwenye mikono yapo. Si kwenye tumbo yapo. Wapi yapo. Yakakimbia sasa, yakabaki yale mabishi mabishi, yakawa yanasema huyu tumemnunua. Na yalimnunuaje? Ngoja niwaambie. Wangapi tunamkumbuka Yusufu wa kwenye Biblia? Yusufu ambaye tumesikia habari za Yusufu, mtoto wa Yakobo, si tunamuelewa eh? Si wote tunafahamu kwamba Yusufu aliingia mgogoro na ndugu zake. Si tunaelewa? Si wote tunafahamu kwamba Yusufu siku moja ndugu zake wakiwa wanachunga kwenye bonde la Shekemu, mzee Yakobo alimtuma Yusufu kwenda kuwaona kama wako salama na mifugo, sio? Si tunakumbuka eh? Si mnakumbuka kwamba Yusufu alipokaribia walipo ndugu zake, wale ndugu zake walimuona wakasema, tazama yule bwana wa ndoto anafanya nini? Anakuja. Na nini cha kwanza walichoazimia? Waliazimia kufanyaje? Kumuua. Lakini katika harakati za kutaka kumuua, mnakumbuka kwamba kaka yao mkubwa anayeitwa Rubeni alisikia. Baada ya kusikia akawaambia kwamba tusimwage damu ya huyu ndugu yetu. Si ndio hivyo? Si mnajua kwamba walimchukua yule Yusufu wakaenda wakamweka kwenye shimo, wanasema ni birika, wakamweka kwenye lile shimo. Wakiwa bado wanatafakari nini cha kumfanyia Yusufu, si mnakumbuka waliwaona Waishmaeli wanatoka huko wanakotoka, sio? Wakiwa wanaelekea wapi? Misri. Wanapofika pale, wale ndugu wakasema, sasa badala ya kumuua huyu dogo, ngoja tumuuze. Tufanye nini? Tumuuze. Na kile walichokifanya kweli, wakawa wamefanya nini? Wamemuuza. Sasa nakuja kwenye eneo lenyewe sasa. Yusufu alikuwa na kanzu. Sawa sawa? Ile kanzu ambayo ilishonewa na nani? Baba yake. Cha kwanza walichokifanya ndugu zake, walimvua ile kanzu. Walimvua ile kanzu. Manake kuvuliwa kanzu ni kama kuvuliwa nguo, ni kama kuvuliwa kibali. Sawa sawa? Lakini hawakuishia hapo. Hawakuishia hapo. Wameshamuuza. Walichofanya ni kwamba walitaka kupeleka ushahidi nyumbani kwa baba yake. Nini walichokifanya? Walitafuta mnyama. Baada ya kumtafuta yule mnyama, wakaenda wakamchinja yule mnyama. Na baada ya kumchinja yule mnyama, wakachukua ile damu ya yule mnyama wakaipaka kwenye kanzu ya Yusufu. Naelewa? Baada ya kupaka ile damu ile kanzu, wakaenda wakamwonyesha mzee Yakobo, wakamwambia kwamba mtoto wako ameliwa na mnyama mkali, na ushahidi huu hapa, damu yake hii hapa. Sasa sikilizeni, kuna mnyama alipoteza uhai Kwa sababu ya nani? Yusufu. Na wanapofika nyumbani hawasemi kwamba Yusufu yuko hai, wanasema Yusufu amefanya nini? Amekufa. Mzee Yakobo akaomboleza. Nina uhakika kwamba kwenye mila zetu za Kiafrika, ukitafuta ndugu yako ambao unasikia amekufa ukamkosa, unaenda kuzika nguo au picha. Nina uhakika hata mzee Yakobo hili tendo alilitenda. Lakini ndugu yake yupo, mtoto wake yupo hai. Nisikilizeni. Wachawi wanaweza wakaua kitu, wakakiondoa kitu, wakakiondolea kitu hai kwa niaba yako. Ndio maana tuna watu ambao wanaishi lakini walivyovibeba vimekufa. Karama walizobeba, uwezo waliobeba, utajiri waliobeba, uongozi waliobeba umekufa. Kwa nini? Wanaweza wakaenda wakaua mnyama, wakamwambia kama huyu kuku anavyokufa au huyu kondoo anavyokufa, tunaua maisha ya huyu mtu. Kama ambavyo huyu kondoo hatapumua tena, chochote cha huyu mtu kinakufa. Wametoa wapi? Wametoa kwenye Biblia. Wamepeleka taarifa kwa mzee Yakobo kwamba mtoto wako amefanya nini? Amekufa, lakini yuko hai. Ujue kwamba kwenye hii dunia kuna watu wanaweza wakakuua ukiwa bado uko hai. Kuna watu wanaweza wakaua uhai wako ukiwa bado uko hai. Kuna watu wanaweza wakaua watoto wako ukiwa bado uko hai. Kuna watu wanaweza wakaua maono yako ukiwa bado uko hai. Na wakapeleka taarifa kwenye ardhi kwamba huyu mtu kila alichokibeba tumekiua. Wakapeleka taarifa kwenye mifumo kwamba huyu mtu kila alichokibeba tumekiua. Huyu mtu amekufa. Chochote atakachoanzisha kwenye maisha yake kitakufa kama huyu mnyama aliyekufa. Wanafunga. Wewe unaishi, unapambana, unapambana, unapambana kutokelezesha vitu lakini havitokei. Kumbe vitu vyako unavyopambana kuvitokelezesha vilishapewa umauti kwamba havitakuwa hai, havitasimama, havitaonekana. Wachawi. Sasa yule dada kumbe ilitokea kwamba boyfriend wake waliyeachana alikasirika sana baada ya kuwa ameachana na yule dada. Akaenda kwa mganga. Mganga akasema, unataka tumfanyeje huyu dada? Akasema nataka huyu asije akaolewa wala akawa na utajiri wa aina yoyote. Mganga akasema hilo jambo jepesi sana. Mbea, sasa unachotaka kukifanya, tutatafuta mwanamke ambaye ni mjamzito, alafu ujauzito wake tutautoa kwa njia ya kishirikina. Alafu tutaitumia ile damu ya huo ujauzito uliotoka kuua maisha ya huyu mtu. Maana ni kwamba kuna kiumbe kilikufa kwa niaba ya maisha ya yule dada ili asisogee. Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo ndio maana ilikuwa anasema tumemnunua kwa gharama kubwa sana, hatuwezi kumwachia. Maana yake alimnunua kwa kutoa uhai wa mtu. Kumbe kuna vitu ambavyo vimetolewa uhai kwa ajili ya maisha yako na hata uelewi. Unasema, mbona vitu havitokei? Mbona kama vile na mkosi? Sina mkosi. Ni vitu tu ametengeneza, mavitu vitu huko alivyotengeneza. Wamekuachia jitihada, wamekunyang'anya matokeo. Tuna watu wa aina hii ambao wameachiwa jitihada wakanyang'anywa matokeo. Kuna watu leo huwezi ukawalaumu kwamba ni wazembe. Kuna mtu anafanya kazi usiku na mchana, lakini matokeo hakutani nayo. Huyo mtu huwezi ukamlaumu kwamba ni mzembe. Anapambana, lakini ndio hivyo, mifumo inakuwa na mapicha picha. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunapokuwa tunaomba, lazima tuombe kwa hekima na kumwomba Roho Mtakatifu atufunulie aina ya maisha. Maisha ni zaidi ya unachokiona. Maisha ni zaidi ya unachokiona. Maisha inaweza ikawa ni zaidi ya unachokiishi. Vitu vinatengenezwa na kusemeshwa rohoni, na kuta uko tu pale, usogei wala cha nini. Kumbe walishakaa walikokaa, wakaamrisha vitu visitokee kwa ajili yako.
Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Yesu Ekaristi jioni ya leo, kila mmoja aombe, asali, apambanie hatima yake. Sikae kizembe. Hapa mjini watu wanarogwa, hapa mjini biashara za watu zinakufa kila siku hapa mjini. Ukikaa kizembe kizembe, nizamu yako itafika. Usifikiri tu hiyo degree yako ya uchumi itaweza kukusaidia kusustain vizuri, kupambana na kwenye soko la uchumi. Soko la uchumi ni jambo la kiroho. Kuna watu wanatoa sadaka kushika fursa kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanatangaza, wanasema kila tenda ambayo itatangazwa na serikali, hiyo tenda nionekane mimi. Yametoa sadaka, yamenuiza. Unashangaa kampuni yako inafanya vizuri na watu ambao wana weledi, na watu ambao wana uwezo, lakini haipati tenda. Kumbe hiyo tenda tayari ishasemeshwa na watu wamewahi, wameshika tenda rohoni, kwamba hapa kwenye huu mgahawa wangu hapa mjini, wafanyakazi wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, watu wa maana ndo watakuwa wanakuja kula hapa. Wewe unaachiwa na wale watu wanaokuja kula kwanza, kabla hajaagiza chochote, anauliza bei shilingi ngapi. Hao ndo unakutana nao. Hao ndo wateja wako. Wale wateja wa maana, kuna watu tayari wamewahodi rohoni, sema hawa ndo watakuwa sehemu yangu, hawa ndo watakuwa wateja wangu, hawa ndo watakuwa wadau wangu. Lakini wewe uko tu pale umezubaazubaa. Ndio maana kwenye sala Baba yetu tunasali, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ni jambo la kiroho. Kuna watu wananyang'anywa mikate rohoni. Kunyang'anywa fursa ni kunyang'anywa mkate. Kunyang'anywa tenda ni kunyang'anywa mkate. Kunyang'anywa wateja ni kunyang'anywa mkate wako. Kunyang'anywa ajira ni kunyang'anywa mkate wako. Kukosa ajira ni kunyang'anywa mkate wako. Zembea hapa mjini bro, tutakusahau. Hapa mjini usikae kizembe. Kuna watu wana waganga wao hapa mjini, hapa mjini. Kila Ijumaa anaenda kunuiza, anatamkiwa maneno, oh, utafanikiwa. Wewe umekaa kizembe zembe tu. Ukija misa ikizidi dakika 40, ikizidi masaa mawili, unasema huyu padri hajui kama tuna shughuli zetu. Lakini kuna mwenzako huko ameenda kakaa kaburini masaa 7, ananuia, anaita wateja. Wateja wa mashariki wao wateja wangu, wateja wa kusini wao wateja wangu, wateja wa magharibi wao wateja wangu, wateja wa kaskazini wao wateja wangu. Wao umekaa tu kwamba misa imekuwa ndefu leo. Lakini kuna mwamba huko amekaa, amekalizwa kwenye kigoda, anaita wateja, anaita kampuni, anaita watumishi, anaita watumishi wa serikali, anaita mawaziri, anaita mpaka rais. Wewe unazembea zembea tu hapo. Unakuja unasali sala Baba yetu, na yenyewe hiyo sala unayoisali hauisali kwa imani, hauiamini, unaishia tu kusema huwa anasali sala za kawaida. Hakunaga sala za kawaida, ni wewe tu hauna imani. Tumwabudu Yesu Ekaristi.